Swala ni lile lile. Sisi ni Maisraeli wa ligi kuu Tanzania. Hamna timu itakayotoka salama kwa ligi hii mwaka huu. Yanga tumezamilia kwa vyote mwaka huu tunabeba ubingwa, hamna wa kutupinga katika ligi ya mwaka huu. Sisi tuna kila kitu, unaona hadi saizi tuna hadi mwamvuli. Si Yanga saizi ni mabisho, matozi. Hivi watu wakituona na mwamvuli wanajua kama tumebeba tu, lakini watuonea wivuni mwamvuli wa mabisho. Kwa hiyo sisi Yanga mwaka hamna timu ambayo tutaiacha. Leo tunawazibu Kmc bao 3-3 kwa bila.
3-0, nani na nani anaingia kambani leo?
Yule yule Fiston Kalala Mayele leo anamtabiria Dennis Nkana anafunga goli. Nadhani goli la tatu atafunga yule mwenye Faisal Salum Alitoto kama alivyofanya uwanja wa Maji Maji, na leo anarudia Dar es Salaam. Tunashinda bao 3 kwa mtungi.
Kwanza kama alivyopita bwana Hamisi Yanga na mimi Myao Yanga, magoli ni matatu. Ila mimi wafungaji kama kawaida Faisali anapiga leo, utaona maajabu. Utaona maajabu ya hatari. Dickson Job anaenda kufunga goli la pili na goli la tatu anafunga Faisali. Magoli matatu. Kmc anakufa dakika 90.
Nyama yuko mawindoni huko, anasema yeye akirudi ni moja kwa moja mpaka kuchukua ubingwa.
Sisi tumewaambia watechezea msimamo wa ligi ule. Vita ile ya kule Mchile inahamia Tanzania. Atechezea msimamo wa ligi mwaka huu ni vita kubwa.
Walashe
Walashe wa Yanga wanakuja.
Unataka kuniambia pale juu ni ubaridi mpaka msimu
Ndio maana sisi tumesema tumeanza upya. Leo tukishinda tunawadai Simba pointi 3. Zile 8 tumeziacha. Huko mwishoni ndio tutaweza hitaji, tutakuwa 8 zetu tulete tuunganishe hapa. Hey. Hey.
Na si timu yetu haipandi mwendo kasi ujue.
Sana.
Kuna timu moja tumeona iko Benini, msemaji wao ananing'inia kwenye mwendo kasi, afu timu anasema timu bora ya 10 kwa utajiri ya Afrika inaning'inia kwenye mwendo kasi. Hii ni aibu kubwa katika nchi yetu. Tunaenda kuua leo jioni hii. Twendeni jamaa tukaangalie chini ya mgeni maalum Rais mstaafu Jakaya Mrisho Alufani Kikwete, Baba Liziwani yuko uwanjani leo.